Hafla iliyowaleta pamoja magavana wanawake 7 nchini maarufu G7.
Nafasi, nafasi.
Hapa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alisisitiza ataendelea kusimama na Wakenya kupigania haki zao.
The next thing the Gen Zs were armed with was a bottle of water, chupa ya maji, and their telephone. Ladies and gentlemen, lady governors, if you think the Gen Z story is over, you are deceiving yourselves. This country will never be the same in terms of governance. It will never, never be the same.
Kulingana naye, baadhi ya mapendekezo ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa ni wanawake wapewe kipaumbele katika uongozi. Kalonzo sasa analitaka bunge lipitishe sheria 8 za kamati hiyo, ikiwemo ile ya uwakilishi wa jinsia.
I have finished my work. And under that amendment, all political parties will be required to adhere to two-thirds gender rule when they are doing their party nominations.
Mkewe kinara wa ODM Raila Odinga, Ida Odinga, amewapongeza magavana wanawake kwa umoja wao na kusema kutawapa motisha wanawake katika kutafuta nafasi za uongozi.
Wahenga walisema siku nzuri inaonekana saa ngapi? Alfajiri, si ndio?
Pia amewataka magavana wanaume walio katika kipindi cha mwisho cha kuhudumu wawaunge mkono manaibu wao wa kike katika uchaguzi ujao. Electin Odera, K24 TV, kaunti ya Machakos.
Tafadhali